Na watu wakaanza kujiuliza kwamba je, mimi naweza pata penzi kama hili kwamba mwanadada anaweza kunizawadi shilingi milioni 1 siku yangu ya kuzaliwa? Of course relationship nyingi zimeishia patupu, especially ukiona vijana siku hizi na watoto wa kiume wanalalamika sana kwamba kina dada hawafanyi lolote. Siku yao ya kuzaliwa wanataka wazawadiwe vitu vingi. Unapata mtu ana demand, anataka a lot of prizes from the boy child, lakini ikifika hiyo siku ya boy child kina dada wanaenda kimya, ama akijitokeza so wanajua ile zawadi ambayo huwa anatoa. Wewe wako huwa anakupa zawadi gani? Niachie pale kwenye comment section. Ni kitu gani ambacho mrembo wako ashai kufanyia ukajihisi kwamba hili penzi kweli, sasa hili penzi ndio linanifaa, hili limetuvaa vizuri na tuko sawa, tunapendana, na ukamwaminia zaidi kwamba amekufanyia jambo ambalo ni la muhimu zaidi. Of course, siku ya kuzaliwa watu wengi wanapenda kuisherehekea kwa mbinu tofauti tofauti. Wengine ambao wako kwenye mahusiano wanafanya ile ambalo Amber Ray alimfanyia Rapudo, na celebrity couple siku hizi naona wanajizatiti sana katika kupandisha zile levels ambazo wanawafanyia wapenzi wao. Niachie kwenye comment section unavyohisi kuhusu hii story. Na kukumbusha hii video ilitoka kwako na playmaster.co.ke. Ukiingia kwenye mtandao wa Playmaster unaweza kubahatika kuwin a lot of prizes. Of course unawekeza pale, kuna watu wa kugurumisha ndege pia mmekaribishwa ndani ya Playmaster. Unajaribu bahati yako, na kitu ambacho ni kuibia siri kwamba ndani ya Playmaster unaweza kuwekeza kwa kutumia shilingi 1 na kubahatika kuwin a lot of prizes from Playmaster. Kama upo kwenye mtandao pia unaweza tumia kodi ya *265# ili na kuingiza ndani ya Playmaster. Hadi wakati mwingine, kwaheri.